Tabora, karibu Toronto.
Hata nimekutana na kesi hii siku moja Kitete, binti mmoja alipojifungua akawa amejifungua mtoto mlemavu, mtoto wake wa kwanza mlemavu, mtoto wa pili akawa amefanyiwa operation na akawa hakumpata. Mama yake aliyekuwa akimhudumia alisema, ningekuwepo wakati anamfanyia operation ningesema wamfunge kabisa kizazi. Nilipomuuliza kwa nini, alisema mtoto wake wa kwanza amemzaa akiwa ni mlemavu na sasa amezaa mtoto wa pili amekuwa hayupo, angemfunga. Nikasema kwa umri wake bado ni mdogo, nikajaribu kumpa elimu kulingana na mazingira yale aliyowakabili.
Kutokana na madhila na shida wanazokutana nazo watu wenye ulemavu na mahitaji maalum, Kanisa Anglikana Tanzania Dayosisi ya Tabora kupitia mradi wa huduma ya kanisa kwa watu wenye ulemavu inafanya mafunzo maalum kwa wachungaji ambao nao watakwenda kuibua na kutoa elimu ya namna ya kuwahudumia, kuwashirikisha na kuwaunganisha watu hawa na jamii nyingine ili iwe rahisi kutumia vipawa na karama zao kwa manufaa ya familia na taifa bila kujali aina ulemavu alionao.
Hasa nikitoa mfano kwa mtoto mmoja ambaye alikuwa na sikoseli, basi ilifika mahali alinyanyampaliwa na mzazi wake wa kiume. Inafika mahali akija anamsukuma, anadondoka, haoni kama ana thamani, lakini aliyeendelea kumweka karibu ni mzazi wa kike ambaye alimtia moyo, lakini bado mwisho wake alimalizia kwa kifo, kwa kufariki kulingana na tatizo alilokuwa nalo kubwa.
Katibu mtendaji Kanisa Anglikana Dayosisi ya Tabora Lucas Ngasa Chuma kwa niaba ya Askofu Elias Chakupewa anafungua mafunzo haya yaliyoongozwa na somo kutoka Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 9.
Hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Huo ulikuwa ni mtazamo ambao umekuwepo katika watu wengi Wayahudi kwamba mtu akizaliwa na kasoro fulani, aidha yeye ama wazazi wake, yawezekana kuna jambo ambalo wamefanya. Yesu Kristo anataka kuwaambia hawa watu kwamba hakuna aliyefanya dhambi. Unaenda kwenye nyumba fulani, mtu ana watoto wake wanne ndani, lakini wawili wana shida ya ulemavu, ila wale wawili wenye shida ya ulemavu hawezi akawatoa hadharani, anawaficha akifikiri kwamba ni mkosi, jamii nzima itatuona sisi hapa tuna mkosi hapa kijijini. Kama mtu amezaliwa katika hali hiyo, bado kuna njia nyingine ya kumfanya yeye aweze kuishi na kuyafurahia mafanikio ambayo anaweza akayapata.
Mwalimu Beni Bitoke, mkufunzi wa mafunzo haya, anapongeza uamuzi na uthubutu huu wa kanisa wa kuweza kuwafikia watu hawa wenye mahitaji maalum.
Kwa mafunzo hayo, naamini waliopokea mafunzo watakuwa chachu kwenye jamii kuhakikisha kwamba kule wanatoa elimu kwa wazazi, wanatoa elimu kwa watu wenye ulemavu ili watambue thamani yao ya kuumbwa na Mwenyezi Mungu. Lakini kwa upande wa dayosisi ni kwamba ni jambo ambalo ni jema kanisa linapotambua ama dayosisi linapotambua makundi hayo ya watu wenye ulemavu ni jambo jema, kwa sababu wanatimiza utume ambao upo kibiblia. Kwa mimi nishukuru sana kwa sababu ni mwanzo mzuri na nafikiri litakuwa na matunda mema na litakuwa ni jambo ambalo ni jumuishi kama vile serikali ambavyo inatambua na inafanya michakato na mambo mbalimbali kwa ajili ya kuwajumuisha watu hao.
Miongoni mwa mada za msingi zilizofundishwa katika semina hii ni haki na sheria za watu wenye ulemavu pamoja na wajibu katika kuwahudumia watu hawa.
Swala kubwa ni kuwapelekea elimu ya kwamba wanapopata mtoto yule mlemavu wasihesabu kwamba ni sehemu ya laana au kwamba ni sehemu ambayo Mungu amewaacha, waichukue kama sehemu ya changamoto tu za maisha ambazo zinaweza kumpata mmoja au mwingine. Swala kubwa ni kukubaliana na ile hali na kuwatunza watoto wale kwa kuwapa haki zao na kuwalea kama watoto wengine kwa namna ya kuwafanikisha na kuwafikishia mahitaji maalum kulingana na namna ya ulemavu wao.
Wakati mwingine inashangaza na kuumiza pale ambapo baadhi ya familia zinawaficha na hata kuwanyanyasa kimya kimya watu hawa wenye ulemavu, kitu ambacho hawakupanga kuzaliwa hivyo walivyo. Na hawa walio wazima wanasahau ule usemi usemao hujafa hujaumbika.
Wapo wazazi wengi hawataki kuwaonyesha hawa watoto walemavu na hawataki kuwapeleka shule na hawataki hata watu wengine wawajue kwamba wapo hapo walemavu. Kumbe tuna haja kabisa ya kuwatafuta watoto walemavu kule vijijini ili angalau tuwaonyeshe wazazi kwamba hata hawa ni watu ambao wanaweza wakafanya vitu vikubwa na maendeleo makubwa Na taifa likanufaika pamoja na wao, hata kanisa likanufaika pamoja na wao, japo kuwa ni walemavu.
Hizi ni baadhi ya simulizi za matendo ya kikatili wanazofanyiwa watu hawa wenye ulemavu katika jamii, pengine kwa kutokujua au kwa makusudi, ambazo zinatengeneza vidonda na kuumiza watu hawa.
Kuna baba umoja alimnyanyasa mama umoja, kafikia mahala akasema huyu mtoto sio wa kwangu, baada ya kuonekana amezaliwa ni mlemavu, kwa sababu yule baba ilifikia sehemu akakimbia na mji akaondoka, akamwacha yule mama akamtelekeza. Wito wangu kwa sasa ni kwenda kwa ajili ya kuwafundisha, hasa kusimama na wakina baba na wakina mama, ili wajue wale wanaozaliwa wakiwa ni walemavu ni mpango wa Mungu. Kuna wengine wanapeleka fikira zao na mawazo yao kwa wachawi, mtoto huyo ametendewa hivi, kumbe yote ni mpango wa Mungu.
Ni dhahiri kuwa jamii ambazo zitafikiwa na mradi huu ndani ya dayosisi hii ya Tabora zitatoa ushirikiano kwa wachungaji pamoja na wadau wengine watakaojumuishwa katika utekelezaji wa mradi huu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.